Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mbariki kila mmoja, e Bwana, ambaye mfalme anasikia sauti hii. Bwana, mpatie kibali na neema katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa wangu, kwa jina la Yesu Kristo, ninataka nikutie moyo asubuhi ya leo kwamba ni wakati wa kumtafuta Bwana maadamu anapatikana. Mtu mbaya na iache njia yake mbaya, na mtu asiye haki aache mawazo yake, amtafute Bwana naye atamrehemu. Mpendwa wangu, dunia hii tulio nayo na vitu vyote unavyoviona vinapita. Kwa hiyo usipoteze uhusiano wako wa ibada na Mungu. Na katika ibada yako hakikisha unapata neno la Mungu, hakikisha vile vile unapata maombi, hakikisha unapata utoaji, hakikisha unapata nafasi ya kukusanyika pamoja. Maana nafasi ambayo Mungu ametupa ni nafasi ya ajabu mno ambayo Mungu wetu ametupenda mno. Biblia inatuambia katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 23 na 24 kwamba wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuzidi kufanya hivyo kadiri muonavyo siku ile ya kuwa inakaribia. Tena Bwana Yesu amesema katika neno lake kwenye Yohana ile sura ya 8 mstari wa 31 kwamba ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na tena mtajua kweli, na hiyo kweli itawapa uhuru. Kwa hiyo ukikaa katika neno la Mungu basi utaujua ukweli. Mungu na akubariki. Simama imara.